Utopolo kwema.
Kwema. Kwema.
Leo kama kawaida.
Kama kawaida mimi bwana uaga kwanza naota kabisa nikiwa kule nyumbani Majoe kule. Naotaga kabisa leo ushindi lazima. Na leo kwa jinsi nilivyochungulia baada ya juzi kula ushindi mnono dhidi ya wale nani wale Burkina Faso aka mashemeji, lakini ushemeji tukaweka kando. Hata leo nachungulia. Sasa nikiangalia ile taifa la Burkina Faso hawa Mauritania, si Mauritania. Naona nani?
Mauritania sema. Mauritania.
Mauritania ni kanchi ambako ni kadogo kweli kweli. Mtu ambaye nilikuwa namhofia mimi ni Burkina Faso. Madam yule kafa, huyu leo naenda kuchukua pointi 3 zangu mapema tu. Alafu nikiangalia kwenye grupu letu naona robo finali naiona mkamingi hapa. Sioni mtu akunisumbua mimi. Alikuwa ananisumbua tayari kafa yule. Kwa hiyo ndio maana hata leo nimekuja kwa kujidai. Kila nikigonga gonga hivi naona Mzize huyu hapa. Dogo langu le striker kutoka Iringa. No, unakumbuka kwenye mechi ile dhidi ya Burkina Faso nilikutabiria nikamwambia nakwenda kuwaosha leo. Kuna kijana anaitwa Sopu kwa Kiingereza.
Ulianza kwa sopu lakini.
Nilianza kwa sopu nikasema hii sabuni ya leo hii kuna mtu anaenda kumuosha wewe. Na ni kweli kijana la mbele sabuni ya magadi sio ya magadi ile kaenda kawaosha pale. Maana sopu kwa Kiingereza, kwa Kiswahili sabuni. Unaona alivyoogesha Burkina Faso. Alafu hatujakaa sawa. Kijana namba 3 beki katili. Alikuwa kule kwa watani kule. Sasa hivi ananukia nukia kwetu. Unaambia amesalimiana na Mdathiri haya, Mdathiri haya akampigia simu, bwana naona unakuja nyumbani, hebu chukua hiyo kwanza. Akanining'inizia mtu pale. Sasa tukaondoka hapa tunamweleka mikono juu 2-0. Kwa hiyo sasa tunakuja leo tena. Kwa sababu nikiangalia ratiba mpaka leo hii tarehe 6, kuna mechi nyingine tarehe 9. Ila sasa tarehe 9 hatuitazami sana. Tunaitazama hii ya leo hii. Tukimbufua na huyo, tunakuwa na pointi zetu 6. Ina maana katika ile pointi 6 nikiangalia gap letu leo na kundi letu bado mimi nitakuwa ni kinara. Sasa ili niwe na kinara zaidi niweze kufuzu, inatakiwa na yule Juma ngapi? Itakuwa Jumamosi naye afa. Ila sasa hii mechi ya leo kama Tanzania, dua zote kwa Taifa Stars, na ndio maana mapema tu tupo Lupaso. Tukuja kuanikiza watupigie mtu na inawezekana. Sisi tunataka kombe libaki nyumbani hili. Kombe lipo nyumbani inaondokaje kwa mfano? Na mama kawaidi vijana bilioni kadhaa lazima ziende kwa watoto. Kama unavyoona, kwanza ni ushukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Juzi vijana tunaona walivyokoga pesa. Mama Milioni 60.
Milioni 60 kabisa.
Mama akatoa 20, mkuu wa mkoa akatoa 20, yule nani akatoa 20. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba hamasa inayotolewa na viongozi wetu. Sasa kama wewe mwanashabiki na ni Mtanzania, huwezi kurudi nyuma. Sasa kama wewe kazi yako ni kuja tu kushangilia na kiingilio chako sio 5,000, sio 2,000, sio shilingi 10,000. Sasa unashindwaje kuja na kati viongozi wanatoa hamasa, wanatoa pesa. Wewe kazi yako kuja kushangilia tu inakushinda kweli? Tutakushangaa kweli kweli, utakuwa mtu wa ajabu. Na ndio maana kila Mtanzania tunamwomba siku ya leo ambaye bado wako nyumbani. Na ndio maana mechi hii ya saa 10 tunaacha waendelee endelee, lakini ikifika saa 2 Watanzania kama Tanzania tunakwenda kuanikiza Mdathiri, sijui Chikola, sijui Baka, piga hao na lazima wafe. Yaani watake sitake point 3 lazima zibaki. Kombe linabaki hili.
Na leo unaona goli ngapi?
Leo tunataka tuongeze ile dozen kwa sababu nikiangalia ile pila walioliangusha ile juzi ile mnamo tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe 2 ile. Waliliangusha pira kia Mungu. Yaani kuna mpira mingine ilikuwa na bam umerudi uwanjani. Yaani wana bahati wale. Yaani siku ile Burkina Faso walikuwa nakufa 5 zilizosimama. Wana bahati kweli kweli. Uwanja ulinama, ilifikia kipindi uwanja umeinama, unaambia muda wote magoli na bumps kwenye uwanja. Sasa yale walikuwa na bumps ya naweza nikasema kwamba siku ile nimemuonea huruma kwa sababu ni shemeji yangu. Unajua unavyocheza na shemeji lazima uone huruma. Sasa zile Zile mbili zile za huruma.
Zile mbili za huruma.
Uangalie zile zilikuwa zina bumps zile. Unaweza kukuta pale tuko tunamuonea huruma kwamba bwana ngoja bumps zirudi uwanjani, hizi mbili zinakutosha. Lakini huyu hatuna urafiki naye. Huyu hatunaga ushemeji, hatuna undugu. Sasa huyu mimi naona 5. Unajua ninavyomlamba mtu 5, hata mechi ya Jumamosi unakwenda kukutana naye lazima tuogope.
Kwa umejiamini zaidi.
Sisi wa Tanzania kwanza ukizungumza katimu ka nchi kama Mauritania na sisi Tanzania, sisi ni nchi kubwa kwelikweli, yani hawatufiki kimapato, kimaendeleo, kinguvu, hawatufikii. Sasa ka nchi kadogo kadogo kama kakaje kanitishe. Ndio maana nimekuambia hata yule nani yule Burkina Faso yule ambao wana rais wao yule msela anagonga naga ngumi hivi na marais wenzake, tukamwambia sasa tutakutana na watoto wa Kizi, mama Kizi mkazi, mama Samia. Mama kazi endelee. Tunaona juu tarehe 2 kazi ilivyoendelea tulivyowagonga hapa. Sasa vijana leo wameahidiwa pesa. Mama anakuambia leo naongeza balance kidogo kwenye milioni 20 kila goli. Mama akatoa advance na kumegeza ndani. Hii clip mwatumia kina Mzize. Mama kutoka ile milioni 20 anasema anaongeza 20 nyingine. Kwa sababu anasema ile tarehe 2 aliwafurahisha. Kwa leo mama anatoa 40 kila goli 40. Mama ana mbambamba. Alafu uzuri wa mama yeye kwamba so mechi ikiisha sio anawapa huni kwa kutulia benki. Msemaji wa serikali au mshika mipesa ile anakuwa pale pale ndani kwenye jukwaa. Mpira ukiisha tu unajua kifilimbi changu tena mimi namsaidiaga mpaka refa. Akipuliza tu.
Yule msemaji wa serikali anateremka chini anamtafuta nahodha wa timu ya taifa, hebu chukueni mzigo. Mama akasema nendeni mkale bata. Kwa hiyo mama ana mbambamba, mama ana mbambamba kabisa. Kwa hiyo sasa leo hii tunakwenda kuanikiza tena. Akina Baka tuchapie, akina Chikolo tuchapie, sabuni kama kawaida yake, sabuni ile soap ile. Maana nikizungumzia sabuni watu hawataelewa. Yule kijana wangu soap yule. Leo tena anatembea na sabuni. Siku ile tumeosha kwa kutumia sabuni ya magadi. Leo tunakwenda kuwaogesha sasa sabuni ya unga. Tunajua sabuni ya unga mpaka inachubua ile. Kwa hiyo tunakwenda kuwaogesha tena. Ila kidogo mdogo wangu yule Clement Mzize yule. Leo ana jambo lao. Yaani pale kuna watu wengine wanapiga simu, Dafri anaweza kapiga simu, ila leo nikiangalia kiundani kwa jinsi Mzize juzi alivyokuwa na utu wa magoli, naona Mzize sasa anasema makosa ya juzi anakwenda kuyarekebisha leo. Naona leo Mzize ana goli zake mbili peke yake leo.
Tengea.
Tayari striker la kimataifa linalotakiwa mpaka na Manchester ile, lakini lipo Tanzania kwa sababu yeye nani Mzize.
Danganya lakini.
Manchester sijui Arsenal huko sijui Liverpool sijui Chelsea walikuwa wanamtaka, lakini anakwambia nchi zile za manyanyaso bwana ni back from to Tanzania. Unajua Tanzania tunalala sana eh. Na ndio maana hata hii michuano kuna nchi fulani zinatamani tamani hii michuano iende, lakini kutokana na nchi zao mibomu kila wakati kafa bora walete Tanzania.
Mimi nikushukuru sana.
Sasa michuano hii ikiisha, naomba hata ile AFCON ije, alafu hata ile kombe la dunia. Unajua mpaka michuano inakuja, wanaangalia nchi yenye amani. Sasa wewe kwa amani tuliokuwa nao Tanzania hii, wewe unafikiri AFCON pamoja na ile kombe la dunia, kwa nini lisije? Acha tumgaragaze kwanza huyu, alafu tufuate mechi ya juma ngapi? Juma. Yaani sisi ni madaktari, tunamtibu kila mtu kulingana na matatizo aliyokuwa nayo. Hiki chumba cha operation. Sasa ukiwa na matatizo sisi tunakuja kufanyia operation. Tunawapa dawa kwa kizungu inaitwa izekiwa, lazima wafe.
Asante sana.
Imeisha hiyo.